Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zamaradi ameibua gumzo hapa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuja na kusema kwamba yeye bwana hajawahi kusikia hata kuonja uchungu wa ndoa.
Okay. Toka olewe.
Hajawahi kusikia wala kuonja uchungu wa ndoa. Zamaradi bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe, na hii hapa hivi ni baada ya peji moja kuonekana kumsema sana kwamba bwana anapitia magumu kwa sababu mwanaume wake ana mwanamke mwingine.
Okay. Sawa.
Mwanaume wake ana mwanamke mwingine. So Zamaradi bwana kama mwanamke mwenye hisia na moyo ameumia sana na anaonyesha magumu mpaka sasa hivi ndoa yake inayumba.
Mm.
Lakini Zamaradi amekuja kukanusha na kusema kwamba huu msemo wa ndoa ngumu jamani, mimi mwenyewe niliusikia tu lakini sikupata kukutana nao.
Okay.
Alhamdulillah, na Mungu nisaidie. Wasichana msiogope kuingia kwenye chama, ndoa sio ngumu wala sio chungu. Ukipata anayekupenda ruka naye kimasai. Marriage is sweet bwana. Utasikia watu huko kwenye comment miaka yenyewe minne. Unaongelea ndoa jamani, ndo nilichokutana nacho sasa, hata kama ni miaka minne nidanganye. Haya, kutana na mtu mrefu wangu hapo, Mr. kama Mr. CEO wa SMS Garage. Mume wangu mimi, kipenzi changu nimpendaye.
Okay.
Baada ya kuandika hivyo bwana huyu hapa akaja akasema kwamba kuna kitu watu hawafahamu kuhusu ndoa. Mungu akikupa kufanana na wewe, kasahau kabisa kuhusu kujuta, kwa sababu hiyo bondi yake tu kwanza. Shetani mwenyewe kusogelea hawezi. So mtunze sana huyo mtu mrefu wako. Dadangu Zama, huyo ndo ubavu wako. Wanawake wenzangu, tuambieni Mungu atupe wa kufanana na sisi, ule ubavu wetu wenyewe kabisa. Usike. Anasema sio bora tu mwanaume.
Sawa. Kwa upate wa kufanana naye. Sasa kumjua huyu hapo ndo wa kufanana naye inakuwa ni changamoto sana. Wengine mpaka wanajitahidi, labda mimi kwa sababu mimi ni mweupe nitafute mwanamke mweupe, kwa sababu mimi ni mweusi nitafute labda ndo ubavu wangu. Kumbe hapana, ubavu hauko hivyo, ni kufuata rangi.
Unasema kwamba ugumu wake kwani ni nini jamani? Hebu tupe experience kidogo tujifunze. Ugumu ni mmoja tu, ukianza kuchitiwa. Anasema hivyo ndo vina havivumiliki jamani kwenye ndoa, kucheat.
Okay. Kweli. Ukianza kuchiti maana yake sasa hamna tena raha ya ndoa, kwa sababu vitu vingine vinaweza vikavumilika, mambo ya shida yanavumilika tu, kwa kwamba leo tumekosa, tumepata, kesho hivyo yanavumilika, lakini ukianza mtu mwenzako anaanza kutoka nje ya ndoa, basi hapo kidogo ndio inakuwa na kukata sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema hata kwa marehemu Ruge ndoa haikuwa ngumu my dear, si ndivyo? Eti hata kwa marehemu Ruge ndoa haikuwa ngumu pia Zamaradi, kwa sababu kule kuna kaugomvi gomvi kulitokeaga eh?
Yeah, mimi nakumbuka ambaye ni mke wa nani, lakini niliposema sasa nikashindwa kuelewa.
Huyu hapa anasema kwamba anajifanya kasahau kila kitu, kwa sababu kwamba hapa ndipo kwenye jibu zuri la swali lako. Mwingine sasa kwamba haikuwa ndoa, yalikuwa ni mapito tu, kwa sababu kwamba watu ni wanafiki sana. Anavyosema kwamba hajawahi kuonja uchungu wa ndoa, vipi kwa Ruge? Inaonekana alifunga ndoa bwana.
Ni kwa sababu nilikuwa najua kama vile mke, kwa sababu hata kipindi kile
Alikuwa ni mke kabisa. Nilikuwa nafikiria mpenzi.
nilichokuwa najua hata kipindi kile si alikuwa mke, si akani. Kwa hiyo nilikuwa najua ni mke, alikuwa ni mke wake.
Huyu hapa anasema kwamba alimuoa. Huyu hapa akaja akasema kwamba Ruge hajawahi kumuoa, acheni bwana kufosi mambo. Hiyo ndo ndoa yake ya kwanza.
Kufunga ndoa. Kwa maana yake alikuwa tu
Inawezekana. Hata mimi najua bwana hivyo kwamba sijawahi kuona Zamaradi ndoa na Ruge.
sio ndo labda walikuwa wanaishi sasa.
Wapenzi.
Okay.
Sio ndoa, kwa sababu anasema sijawahi kupata uchungu wa ndoa.
Chungu wa ndoa. Kwa maana yake walikorofishana, waliingia kwenye kwaro ya.
Lakini kwa Ruge waliingia kwenye nani? Kwa maana yake angesema labda uchungu upo
Maana yake yani maana yake yule tuhesabu kama alikuwa vile kama mtu wake.
ya wakaribu.
Kwa hiyo maana yake mpenzi wake, yani mzazi mwenzie nini, yani vitu kama vile.
Si ndio?
Kwa hiyo maana yake sio mtu wake, ni kama vile mpenzi wake. Kwa hiyo kama changamoto ilitokea, Zoe alikuwa hajafunga ndoa, lakini anasema kwamba kuna mtihani kwenye mambo ya ndoa.
Huyu hapa sasa kwamba hakuolewa jamani. Huyu hapa akasema kwamba na ni vizuri hakumuoa cause wangeoana possibly tungesikia other story hapa. Yes. Sio wote wanapitia magumu kwenye ndoa, lakini ndoa ni aina ya mahusiano. In short, mahusiano ni magumu kama uliye naye haeleweki. Just like mahusiano yaliyokuwepo awali na Ruge. So anasema ndoa ngumu, anayesema ndoa ngumu anaangalia experience yake na huwezi kusema hayuko sahihi cause amepitia magumu. Lakini pia anayesema ndoa ni tamu pia ni sahihi cause anayopitia kwake ni raha.
So inategemeana anayesema kuhusu ndoa ni nani na anasema kwa muda gani na kwa sababu gani. Lakini pia sio kila anayesema anasema ukweli, moyo wake mtu ni kichaka. Japo hayo yote tunamwachia msemaji. Kama ya kweli is good, kama ni uongo pole yake, yote ni heri.
Okay. Yeah, bwana nimemwelewa kwamba kila mtu anaelezea kulingana na experience ya kitu ambacho kinamface kwenye maisha yake, kwenye ndoa yake.
Kwa wakati gani?
Kwa mfano wewe unaenjoy maisha, ndio maana unasema kwamba watu kwenye ndoa tunateseka. Sema nateseka, kuna sababu kuna wengine ambao wanaenjoy, kuna mtu ajui hata uchungu wa kuteseka kwenye ndoa. Kwa kila mtu ana moment yake ambayo huwa anaenjoy kwamba mimi kwa kweli mpaka kufikia sasa hivi sijawahi kukaa nikajutia ndoa. Kwa hiyo sasa kwa mimi najuta kuingia kwenye ndoa, alinishawishi kuingia kwenye ndoa, mimi kwa kweli najuta kwa sababu ya vitimbwili alivyokutana navyo. Kila mtu ana experience yake.
Kwa sababu kwamba kiufupi kwake Zamaradi ndoa kwake ni tamu. Hajasema ndoa haina changamoto, ndoa haina kukorofishana kwa kwamba kwa hapa na pale. Yeye amesema ndoa kwake ni tamu, inamaanisha upendo na enjoyment zilizopo kwenye ndoa yake ni kubwa kuliko matatizo madogo madogo yaliyopo. Alafu sijui kwa nini watu huwa wanakuaga na wa kwanza kupinga kuhusu mahusiano ya wengine, wakiwaza kuwa wanachokipitia wao ni kigumu. Kwa sababu kwamba sweetheart, nafikiri hujasoma vizuri na kuelewa nilichokiandika. Nafikiri hujasoma vizuri na kuelewa nilichokiandika. Na umejua kwamba umekuja na makasiriko mengi sana. Nimesema hivi, anayesema ndoa ni tamu yuko sahihi kutokana na raha anazozipitia, na anayesema ndoa ni chungu pia yuko sahihi kutokana na shida anayoipitia. Lakini pia anayesema ndoa ni tamu au ndoa ni chungu inategemeana ni nani na anasema kwa sababu gani na kwa muda gani. Japokuwa yeyote kati yao, kwa maana ya anayesema ndoa ni tamu na anayesema ndoa ni chungu, ukweli wa hayo anayojua ni yeye mwenyewe. Sisi wengine tunakuwa ni wasikilizaji tu, kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka. Sasa hapo ubaya wangu ni nini? Ulitaka niseme nini? Anasema huo ndio ukweli bwana. Zama ndoa yake ni tamu kwa wakati anaopitia kwa sasa, na mwingine atasema ndoa ni chungu kwa wakati atakaopitia baadaye.
Okay. Kila mtu inategemeana.
Huyu mwingine anasema kwamba, huyu mwingine akaja akasema kwamba Zamaradi, kwani shida ni nini hata kama mlioana babu wa watoto wako tena ingependeza zaidi. Mwingine sasa kwamba kama ndoa ingekuwa tamu angekaa na babu watoto wake tu. Mwingine sasa kwamba kuolewa jamani. Mwingine sasa kwamba akapata naye watoto wawili, kwamba alipata naye watoto wawili alikuwa akifanya nini? Nyie watu ni wanafiki sana, waliolewa bwana. Kwa sababu kwamba dada unasema kwa sababu kwako kuna moto huamini kama kwa wenzio ni kutamu. Hebu tuoneshe hata picha moja tu wakifunga ndoa na Ruge. Hajasema usingo mother mtamu, kasema ndoa yake ni tamu kwa sababu hii ndio ndoa yake ya kwanza. Zamaradi akamuelewa huyu, akaja kwa kusema kwamba wachawi sio lazima wapae. Wachawi sio lazima wapae, Zamaradi huyo. Wachawi sio lazima wapae. Hawapendagi mambo yabadilike. Pakiwa na giza ndio furaha kwao. Halafu hawaamini kwamba halafu wanaamini hapata kucha. Jamani yale kwamba jamani ya leo sio ya jana. Kuleta stori za jana leo ni kuonesha jinsi gani leo yangu haikufurahishi. Sawa, hayakuwa sawa. Leo yako sawa, basi ongelea ya leo.
Okay.
Hayo hatutaki jamani, waja. Zamaradi huyo.
Yaliyopita. Okay.
Anasema ya jana ilikuwa ni giza, lakini leo ni furaha.
Basi ongeleni ya leo.
Ongeleni ya leo.
Sawa, yalikuwa
Maana yake sasa Zamaradi hapa ameshateseka na ndoa.
ya kule mwanzoni.
Sasa alikuwa anatakiwa aseme ndoa wana ukimpata mwanaume aliye sahihi.
Sahihi kwako unaenjoy.
Sawa.
Sawa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.